Leo tumekuwa na siku ya tatu ya maonyesho ya utafiti na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na lengo kubwa la maonyesho haya ni kuonyesha kazi za utafiti na kazi za ubunifu na uvumbuzi ambazo zinafanywa na wanataaluma wetu na watafiti wetu pamoja na wanafunzi wao. Ni kazi ambazo zinafanywa kutoka kwenye ndaki na vitivo na shule kuu mbalimbali, na inahusu maeneo karibu yote ambayo yanafundishwa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, ikiwa ni pamoja na mambo ya tehama, mambo yanayohusu mambo ya sayansi asilia, mambo ya uhandisi wa aina mbalimbali. Na kwa kweli kazi za ubunifu ziko nyingi na nzuri, na kama ambavyo waliofanikiwa kutembelea wameona, kwa kweli vijana na walimu wetu wanafanya kazi nzuri sana. Lakini lengo kuu la kuwa na wiki hili ni kuhakikisha kwamba kazi za utafiti, kazi za ubunifu na uvumbuzi zinazofanywa na wanataaluma wetu zinajulikana ndani ya chuo, lakini na nje ya chuo pia. Tulianza muda mrefu, lakini tunataka tuendeleze haya maonyesho kwa muda mrefu. Huko mbeleni tunajipanga na kuanzia mwakani tutayafanya haya na tunatangaza kwa kiwango kikubwa ili watu waje waone kazi ambazo tunazifanya. Kazi ambazo zinafanywa za ubunifu nyingi zinaweza kuanza kutumika kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali na kuleta products katika chuo na katika nchi ambazo zinaweza kutengeneza fedha. Lengo la chuo chetu ni kutayarisha vijana, watafiti na wabunifu ambao watachangia kwanza katika kuzalisha ajira nyingi. Tunajua changamoto ipo na inasemwa mara kwa mara kwamba vijana wanaotoka vyuoni siku hizi hawawezi kujiajiri. Nafikiri ukweli ni kwamba sisi tumeamua kuwatayarisha ili ikiwezekana kila mwanafunzi anayetoka Chuo Kikuu cha Dodoma aweze kujiajiri mwenyewe, aweze kuzalisha ajira kwa ajili ya watu wengine, lakini hata akiajiriwa na shirika au kampuni yoyote aweze kufanya kazi kwa kiwango ambacho wale waliomwajiri wanaridhika kwamba ameiva vizuri. Kwa hiyo ni kazi ambazo tunaendelea kuziendeleza ambazo zimeanza mwaka huu, lakini tunahimiza watafiti wetu, wabunifu wetu na wanafunzi wetu kwamba waendelee kuonyesha vipawa vyao vya ubunifu, vipawa vyao vya utafiti, kwa sababu nchi ambazo zimeendelea zimewekeza sana katika eneo hili la ubunifu na utafiti. Na sisi kama chuo tunategemea pia kuongeza budget katika eneo hili ili kazi ambazo zinaonekana zinaweza zikatoa huduma au zikawa ni vitu ambavyo vinaweza vikachukuliwa na vikaanza kuzalisha viwandani viweze kuonekana. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote wenye mawazo ambayo wanadhani yanahitaji kufanyiwa kazi na chuo kikuu, basi wayalete hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, na sisi tutajipanga na wanataaluma wetu na watafiti wetu ili tuyafanyie utafiti, tuyafanyie ubunifu, ili tuweze kukidhi haja ya kupunguza changamoto za kimaendeleo. Lakini tunatakiwa twende kwa kasi kama ambavyo serikali yetu inahitaji twende kwa kasi. Wote tunafahamu kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuwekeza katika sekta ya elimu na katika sekta ya elimu ya juu pia kwa kiwango kikubwa, na kwa sababu hiyo ni lazima uwekezaji ambao serikali inaweka katika vyuo vikuu uonekane kuzalisha matunda, na mojawapo ya matunda ambayo yanategemewa ni kuzalisha wabunifu na kuzalisha kazi na mazao mbalimbali ya ubunifu.